Rekodi zinaonyesha kwamba klabu ya Simba Sports na Young Africans katika dimba la CCM Kirumba wamekutana mara 7. Young Africans ameshinda mara 4, wametoa sare mara 2 na klabu ya Simba Sports Club wameshinda mara 1. Leo hii Yusuf Kagoma anaenda tena kuwakutanisha Simba na Yanga, lakini safari hii wanaenda kukutana kwenye kile ambacho kinazungumzwa kwamba kuna makosa katika usajili wa Yusuf Kagoma kwenda katika klabu ya Simba Sports Club, licha ya kuwa wao Young Africans kupitia meneja habari na mawasiliano Ally Kamwe anasema Yusuf Kagoma kuna ujanja ameufanya, lakini huku mwenyekiti wa klabu ya Simba Sports Club upande wa wanachama kwa maana Murtaza Mangungu yeye anasema wamemaliza kila kitu na Yusuf Kagoma ni mali yao. Nipo na brother Godlisten MURO, yeye tunataka tujue huyu Yusuf Kagoma ni mchezaji mwenye umuhimu mkubwa sana, lakini Young Africans wataathirika vipi kumkosa Yusuf Kagoma na Simba watanufaika vipi kuwa naye Yusuf Kagoma? Mimi naitwa Yusuf, si Kagoma bali ni Yusuf mwana wa Katalambula. Lakini kabla sijaongea na Godlisten MURO, Jaba Air Solution International Trade, hawa ni mabingwa wa kusafirisha mizigo kutoka China kuja Tanzania, ndio wanatupa nguvu ya sisi kukujuza kile ambacho kinaendelea kwa Yusuf Kagoma. Brother kwema?
Bwana, wajina wako Yusuf huyo unataka kwenda naye na sio Yusufu Makamba.
Yes. Nataka kwenda naye wajina. Ni Yusuf Kagoma na wala sio Yusuf mwana wa Magoma, ila ni Yusuf Kagoma.
Okay. Mimi niko vizuri bwana, utukufu kwa Mungu aliye juu.
Yes. Yeah.
Sijui wewe.
Mimi nipo vizuri.
Chama letu hivi tumeshashusha nani? Tushashusha Mikel Merino.
Yes, Mikel Merino.
Akipona tu pale.
Moto utawaka mapema sana.
EPL inatuhusu brother. Tumesubiri sana. Tulika
Tulikaa kinyonge sana.
Merino si ana medali ya Euro akiwa na Spain. Medali ya EPL msimu huu anavaa mapema tu.
Mapema sana. Sakata la Yusuf Kagoma, mimi sitaki nikuulize nini ambacho kinaendelea kwa sababu tunasubiri mamlaka watupe majibu
Kabisa. Na kwa sababu mimi si mwanasheria
sahihi.
na nimekuwa sidili sana na sheria za masuala haya ambayo ni saga, tunaitaga saga, vurugu mechi, zina vitengo vyake na organi zake ambazo ziko stable zaidi.
Yes, saga, yes, yes. Yes.
Wao ndo watakuwa wanazungumzia mambo haya
Sahihi. Wakati Yusuf Kagoma anahusishwa kwenda katika klabu ya Young Africans, tulifanya interview tukamwangalia ni mchezaji wa aina gani.
kabisa.
Leo hii nataka twende direct. Young Africans wanaathirika au hawaathiriki vipi kutokuwa na Yusuf Kagoma, lakini kwa upande wa Simba wananufaika vipi kuwa na Yusuf Kagoma?
Yaani kwa maana hata Young Africans wasipokuwa naye, hata ikitokea akasema okay, tuseme imepita, kwamba hawatapata hasara kwa kiwango gani, ama hawatatingishika kwa vyovyote kiasi gani, na Simba watanufaika vipi kwa kuendelea kuwa naye, sivyo?
Yes. Yes, imepita. Yes. Sahihi. Yeah. Very sure. Yes.
Kama ambavyo ilikuwa juzi kati tu Awesu Awesu hapo, welcome back, alafu ikatoka thank you again.
Yeah, we saw it. Thank you again.
Lakini faida yake uliiona,
Yes, faida tumeiona.
at least tunasema ule uhai kwa timu kuwa na possession nzuri kwa Awesu, at least unaona kwa wachezaji wa nyumbani hawa loko, utasema basi usipokuwa nao hawa kina Awesu utakuwa na kina nani?
Yes. Tunaona.
Labda unajua wakisema anawezaje kuvaa jezi ya Yanga huyu, inakuwaje yuko Simba? Unajiuliza basi hakuna yeye, nani tunaye tena?
Na kwa kitu ambacho kimenishangaza kwa miaka mingi ambayo Awesu Awesu upo Tanzania, nimestaajabu yanakuja maneno sasa hivi watu wanasema kwa nini haitwi timu ya taifa?
Anyways, ukishakuwa kwenye club kubwa unavutia mawazo hata ya ambao huenda hawakuwahi kukufuatilia kujua uwezo wako kuweza kukufuatilia.
Yes. Yeah. Sahihi.
Ndio maana mchezaji anaweza akacheza Birmingham City, Everton, akacheza Aston Villa, watu wasiwe na shauku naye. Akishavaa jezi ya Manchester United, Liverpool, Arsenal, Chelsea, si Madrid, yani tunasema mawakala wanaibuka wengi.
Yes. Sahihi.
Anyways, nafikiri ni kweli, yani ukiangalia saga linaloendelea, lakini lazima tuangalie faida ya mchezaji moja kwa moja, wapi anaweza akaenda kuwa nyongeza ambayo ina faida, wapi ambapo anaweza kuonekana na madhara ya moja kwa moja, kwa maana madhara chanya, sababu kuna effect mbili, negative na positive, sio?
Yes.
Yes, nafikiri umegusa kama Young Africans hata wakiamua kusema okay, Tumenawa mikono, ama kama management yake ilivyo post kwamba kila kitu kilienda sawa, si ndio?
Yes. Yes. Yes.
Lakini wanaweza wasiathirike ama wakaathirika. Nafikiri labda wanaweza wakatazama ile podium yao, kile tunasemaje, kile kikapu chao kimejaza material zipi katika eneo analocheza Yusuf Kagoma, kwa sababu Yusuf Kagoma tangu wakati wa Singida United ile ilishuka daraja alicheza, unakumbuka, kabla ya hii Singida Big Stars ikaenda kuwa sijui Fountain Gate na kadhalika, mara Ihefu sijui.
Yes. Yeah.
Sasa hivi Fountain Gate iko kivyake, Ihefu ndo Singida Black Stars.
Yes.
Kuna ile Singida United ya wakati ule, sio?
Yes. Ile akina yes.
Shafiki Batambuze, Tafadzwa Kutinyu, Kennedy Juma, Mudathiri Yahaya anatolewa kwa mkopo kutoka Azam, Kaseke anatolewa kwa mkopo kutoka Yanga, Dani Usengimana, unakumbuka Singida United ile.
Kennedy Juma. Yes. Yeah. Yes. Yeah, naikumbuka.
Kulia walikuwa na fullback mmoja wa Rwanda anaitwa Rusheshangoga, mpaka anashuka daraja ile.
Yes.
Kenny Ali Mwambungu alikuwemo.
Yeah.
Inashuka daraja, goalkeeper nafikiri alikuwa Ali Mustafa Mtinge ama Batezi.
Batezi.
Yeah, inashuka daraja, Kagoma bado alikuwepo kwenye ile timu.
Okay.
Lakini nyakati ambazo zilikuja kutengeneza mijadala, kwa nini tuwaingize kwenye mijadala ya kimichezo, ni wakati alipotengeneza partnership yake yeye pale katika timu ya Geita. Kama unakumbuka alikuwa na Kevin Nashon, walikuwa na Kevin Nashon Naftali, walikuwa na partnership nzuri sana, miongoni mwa pacha bora za vilabu hivi vinavyopatikana katikati ya msimamo na mwishoni mwa msimamo, mid table teams na bottom table teams, walikuwa ni Yusuf Kagoma na nani?
Yes.
Kevin Nashon.
Nash.
Ndo waliibua sana mjadala mkubwa. Baada ya hapo kila mmoja anatakwa kwenye timu tofauti tofauti. Kwa hiyo hako ni historia kafupi kwa nini Kagoma alianza kuingia kwenye mjadala, kwa nini wachambuzi wamzungumze, kwa nini baadhi ya media zikaanza kuwa na shauku.
Yes.
Sasa eneo analocheza kwa sababu ni eneo la kiungo, na mostly katika viungo wawili wakabaji, ama hata akiamua mwalimu ambaye atapendelea kuwa na single pivot, kwa maana ya kiungo mmoja mkabaji ama holding mmoja, labda mbele yake ukawa na maviungo wa shoka wanaofanya kazi chafu, kama wakati ule AC Milan na Italia.
Yes. Yeah.
Sasa AC Milan unakuta Andrea Pirlo yuko chini, juu na Gattuso na Seedorf, manake unakuwa na viungo wa shoka juu wawili, lakini chini unaweza kuwa na kiungo fulani ambaye si mgumu, lakini anafanya matukio mazuri kwa sababu juu kuna watu wanamaliza shughuli.
Yes.
Nafikiria Kagoma anafanya hizo kazi zote, ila sasa unajiuliza kwa Young Africans anaweza asiathirike kwa nini?
Yes.
Labda ni kwa sababu kuna kundi kubwa katika eneo analocheza Kagoma ambalo kuanzia Mwalimu Gamondi, uongozi, unaweza ukalala usingizi hata kama usingefanikiwa kumpata ama ungempata ama hata wasingekuwa na mjadala kuhusu yeye.
Okay. Mm.
Unazungumza Mkude yuko kwenye kikosi ambapo kuna games nyingi tu anaweza akapewa na akacheza.
Yeah.
Mechi moja wapo ni msimu uliopita dhidi ya Mamelodi Sundowns. Shuaboy unazungumza bado yuko kwenye kikosi.
Yes.
Unazungumza Aucho, unazungumza Mudathiri Yahaya, unazungumza Duke Abuya ambaye ametolewa kwenye eneo la juu alivyokuja Tanzania Singida Big Stars, unajua alikuwa anacheza eneo la juu zaidi.
Yes.
Lakini mwalimu Gamondi ameona inamfaa kwa nishati yake, speed aliyokuwa nayo, maarifa na uelewa wa mchezo, ile game awareness, anacheza chini. Au ni viungo watano. Kumbuka hapo tunazungumza nyongeza ya msimu huu Azizi Andambwile. Azizi Andambwile walicheza na Kagoma pamoja Big Stars, si ndio? Kwa hiyo material ambayo anakupa Kagoma ni yale yale ambayo utapata kwa hao hao kina Andambwile. Wanaweza wakapishana kwenye baadhi ya attributes, sifa fulani fulani, labda huyu ana matumizi makubwa ya nguvu, huyu ana passing yake ni nzuri ya usahihi. Lakini Kagoma nafikiri miongoni mwa vitu ambao kwangu mimi huwa nasema ni bora kwake ni pamoja na passing yake.
Okay.
Tunasema kuna complete passes na incomplete passes. Incomplete passes ni zile pasi nyingi unazopiga hazikamiliki, hazifiki kwa mlengo.
Yes.
Lakini kwake yeye mara nyingi anapiga pasi sahihi. Hiyo ni strength yake, ni uimara namba moja.
Yeah.
Lakini kwenye eneo hilo Young Africans anao wengi. Kiukweli sioni madhara ya moja kwa moja.
Yes. Yeah.
Lakini kwa Simba utasema kundi kubwa la viungo wanaocheza kwenye eneo la Kagoma kwa miaka hivi karibuni ni wa kutafuta tafuta. Eneo anacheza Kagoma anaweza akacheza Ngoma. Lakini tunajiuliza Ngoma yuko kwenye mahesabu ya moja kwa moja ya Fadlu Davids
Yes.
Sita.
Jibu ni hapana.
Yes.
Si tunaona kwa vitendo? Kwa nini tujibiwe kwa maneno wakati vitendo tunaviona?
Tunaona ya vitendo tunavyoona sahihi.
Fadlu mara ngapi unamwona anatoa game time nzuri kwa Ngoma? Unamwona Ngoma huenda aka struggle sana kwa Fadlu, labda aweze kumit ama kufikia vile vitu ambavyo Fadlu anavitaka.
Yes.
Mudathiri, amini Mzamiru, kumradhi, si kiungo ambao utasema muda wote unampata pale kwenye kiduara center midfield.
Very sure.
Ni kiungo ambaye anapenda ku advance juu, kushuka, twende turudi, go and return ile, sio?
Yeah.
Kwa maana box to box.
Yes. Yeah.
Similarly utamsema Okejepha.
Yes.
Okejepha ni kiungo mzuri wa chini, lakini ni kiungo mzuri wa chini kwenye kuhakikisha timu inacheza. Yaani mtu ambaye anatamani timu icheze kuanzia chini, akimbie pale, atoke hapa, arudi, akimbie pale.
Yes.
Lakini Yusuf Kagoma anapenda kustiki kwenye eneo lake.
Okay.
Nikisema mfano hai wa mchezaji wa nyakati za hivi karibuni ambaye anaweza kuwa ni taswira tosha ya namna ambayo Yusuf Kagoma anapenda kucheza ni Jonas Mkude, kwa sababu Mkude mara zote ni mfuasi wa kucheza football ambaye atakaa zaidi kwenye position, si mtu wa kupenda kuhamahama.
Yes. Yes. Sahihi.
Kagoma umemwona hata juzi mechi dhidi ya Al Hilal Omdurman ambaye alicheza na Deborah Fernandez.
Fernandez, yes.
Deborah akawa kama namba 8 kwenye central midfield, hapa chini akawa Yusuf Kagoma.
Yeah.
Uliona walau, yani unajua maana midfield sio kwamba uwe bora kuliko yoyote duniani, lakini uwe unatimiza majukumu mama ya eneo lako.
Yes. Sahihi.
Napatikana kila eneo kila wakati ndio.
Yes.
Na ilinki timu kuanzia eneo la chini kwenda eneo la juu ndio.
Yes.
Pasi yangu, Mzee Wenger alijisemea kwamba ili niweze kusajili kiungo kwenye timu yangu, namba moja naangalia passing ability, kwa sababu wewe ndio kama transformer, upunguze nguvu ya umeme ama uongeze nguvu ya umeme.
Sahihi.
Tunataka tuondoke kwa haraka, passing yako iwe bora.
Yeah.
Timu yetu inacheza sana eneo la chini, tunataka tu switch off play, tubadilishe position.
Very true.
Naweza nikabadilisha uelekeo wa mpira katika position yoyote ambayo natarajia mpira ufike kwa mchezaji husika.
Yes.
Hivyo. Kwa hiyo ukisema kwa nyakati hizi utawahesabu wachache ndani ya Simba, ndio maana yuko pale.
Okay. Yes.
Sababu Mzamiru, Deborah Fernandez, ukimwangalia Omari Omari ambaye ameingia kutoka Mashujaa, zamani Prisons, bado ni viungo ambao watapenda kutaka kugusa kila eneo.
Yes. Yeah.
Watataka kama viatu vyao chini vingekuwa vina mihuri ya jina lao, basi ule muhuri usomeke kila sehemu alipita. Lakini Kagoma ni mtu ambaye muhuri wake utakuwa unasoma kwenye kaeneo fulani.
IPP. Okay.
Makatibu kata wale, eneo la kata tu, huko mkoani mimi sifiki.
Eh.
Ndo Kagoma alivyo. Kwa hiyo kwa Simba bado wanahitaji aina hiyo, kwa sababu wameondoka kina Tadeo Lwanga, ameondoka Mkude, huko nyuma labda alikuwa Mafisango kwa sababu alikuwa anavunja kweli kuni, lakini alikuwa anaweza kutunza kale kaeneo.
Yes.
Na kale kaeneo kama huna mtu ambaye anakatunza muda wote, holding kweli kweli, lile eneo kila saa litakuwa liko wazi.
Okay. Yes.
Juzi Kagoma alivyotoka, lile eneo nakumbuka lilikuwa wazi, ilipigwa pasi na Aime Tendeng straight kwenda kwa Serge Poku, Simba akaconcede bao, akabakia Serge Poku versus Kijiri one on one, kampindua mtu, katafuta engo ya kupeleka mpira, Hussein Abeli akauokota kwenye nyavu, sio?
Yes. Yeah. Kuna pasi ikapigwa moja hivi. Sahihi. Yes. Kijeri. Yes.
Kwa hiyo utaona eneo.
Yes, sahihi.
Kwa hiyo kwa maana ya Simba kwa material walizokuwa nazo, so far mimi nafikiri ni aina ya wachezaji ambao ndani ya nchi utawapata kwa shida.
Yes.
Ukimpata mtu wa aina yake, walau ana vitu ambavyo anaweza kukuofa, sababu timu walizocheza pia dakika za mwisho kwa maana ya Big Stars, unaona ilikwenda ikawa Fountain Gate, unaona alikutana pia na material nzuri, acheza na hawa kina Tanimu, unacheza na kundi kubwa la wachezaji, lakini baadaye unajua alimalizia Fountain Gate hii ya sasa, sio Black Stars, unakumbuka?
Yes. Yeah. Yes, sahihi.
Kwa sababu alikaribia miezi mitatu ya kumaliza ligi hakuwepo, unakumbuka vyema hicho kitu.
Yes. Hakuwepo. Yes.
Kwa hiyo alimalizia na hii Fountain Gate ya kina Ambundo,
Yes.
kama ya kina Kiimbwa, ya kina Suleiman Abdallah Mwalimu, hii ambayo amemfunga Namungo kule Ruangwa.
Kiimbwa, yes. Yeah.
Kwa hiyo alimalizia kwenye timu hiyo, lakini alishakuwepo katika ile timu ya pamoja Singida Big Stars. Kwa hiyo ukimtazama kwa Kagoma, material yake naiona Simba anahitajika sana.
Big Stars.
Yaani Simba bado kuna ofisi nyingi ambazo zinahitaji mtumishi wa aina yake.
Yes.
Wakati Yanga material hizo za aina ya Kagoma huenda zipo na ni bora zaidi, aidha kiuzoefu ama kwa maana ya ile mchango wa moja kwa moja ambao wanautoa.
Yes. Bwana Godlisten Muro, leo sikuwa na mengi.
Naam. Kabisa.
Nitakujua hilo tu.
Wajina wako.
Kujua tu jina wangu. Na kwa kile ambacho umekizungumza basi nishajua ni sehemu gani ambapo namhitaji zaidi.
Sasa kwa sababu wewe ni Yusuf Katalambula, yule ni Yusuf Kagoma.
Yes.
Pale Ufaransa kuna mtu anacheza position hiyo hiyo naye ni Yusufu.
Ndio.
Kama asipokuwepo Aurelien Tchouameni, asipokuwepo Eduardo Camavinga, asipokuwepo Adrien Rabiot, japo Rabiot anacheza sana eneo la juu, kuna mtu anaitwa Yusuf Fofana wa jina wenu pia.
Yes. Sahihi. Fofana.
Ujambo lakini.
Tupo vizuri Yusuf. Yaani Yusuf wote tupo vizuri.
Usirudi sasa wale wa nyakati za wana wa Israeli. Tumalize.
Ni Godlisten MURO huyo ambaye tulikuwa tukizungumza kile ambacho wengi mlikuwa mkituuliza katika mitandao ya kijamii, vipi kuhusiana na Yusuf Kagoma, je, ni wapi ambapo sahihi kwa yeye kucheza, lakini ni timu gani ambayo inamhitaji zaidi? Tumeangalia katika klabu ya Young Africans aina ya viungo waliokuwa nao, lakini pia tumeangalia katika klabu ya Simba Sports Club. Tunasubiri majibu. Je, ni wapi Yusuf Kagoma ataendelea kubaki Simba ama je Young Africans watasikilizwa na pengine labda tukamwona akaenda huko, kama nini ambacho kitatokea tutakuja kukujuza. Tunasubiri majibu sahihi ndio tukujuze, hatutaki kukisia wala hatutaki kubahatisha, na hivi ndivyo ambavyo tulivyo Data Sports TV. Mimi naitwa Yusuf Katalambula, nilikuwa naye Godlisten MURO, lakini nyuma ya kamera ni Odono.